Kundi la tembo zaidi ya 20 wameingia katika kijiji cha Wenje wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma na kusababisha taharuki kwa wananchi, huku watu watano wakishikiliwa na jeshi la polisi wilayani humo kwa tuhuma za kuwaua tembo wawili na kumiliki silaha za kivita bila kibali. Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi ana taarifa zaidi.
Kijiji cha Wenje, tarafa ya Nalasi, wilaya ya Tunduru, kipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji kwenye ukanda wa pori la Selous. Watu watano wanaodaiwa kuwa ni majangili waliwaua tembo wawili kati ya 20 waliokuwa wanapita njia kwenye mashamba ya wananchi kijijini hapo. Baada ya kuwaua, waliondoka na meno mawili na baadaye kwenda katika ofisi ya kijiji hicho wakapiga risasi tatu hewani na kisha bunduki waliotumia aina ya SMG wakaitupia kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji.
10. Bwana mmoja ambaye anaitwa Bwana Omari Kadula alichukua bunduki yake akitoka alikokuwa nimetokea mpaka eneo la ofisi yangu, ikawa wameamua kupiga risasi mbili za juu na ile bunduki kuitumbukiza kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji ambaye ndiye mimi.
Mkurugenzi msaidizi wa kuzuia ujangili nchini Robert Mande ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tunduru kwenda hadi kijiji cha Wenje kuona mizoga ya tembo, ambapo alipokea taarifa ya ujangili huo kutoka kwa ofisa mtendaji, na hapa ameapa kulinda rasilimali ya taifa kwa gharama yoyote.
Lakini pamoja na hao kuna katika hao kuna 1,006 ambao tumeshawabaini kwamba ni majangili na wako katika vijiji nchi nzima. Kwa hiyo tunaendelea, timu zetu zinaendelea kuwafuatilia ili kuwakamata na kuweza kuwahoji ushiriki wao kwenye ujangili. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu ambao wanajihusisha na shughuli za ujangili waache kabisa na wajisalimishe, kwa sababu hawako salama. Tumeshawabaini na tutaendelea kuwafuatilia kwa sababu sasa hivi wanaishi kwa kujificha ficha.
Naye mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amesema silaha zinazotumika kuua tembo ni za kivita kutoka nchi jirani ya Msumbiji na kwamba wananchi wanabadilishana na mahindi.
Kwa nitoe rai tu kwa wananchi wote wa wilaya ya Tunduru wasije wakajidanganya wakaingia maeneo yale ambayo wanyama wanapita, wao wakaenda wakalima mazao yao. Lakini kwa hili tukio lililotokea, bado tutaendelea kufanya operation vijiji vyote hivi vya mpakani kuhakikisha kwamba tunawasaka wananchi wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha taratibu. Tunazo taarifa, ziko silaha ambazo ziko zinatoka nchi jirani, wanabadilishana kwa vyakula, kwa bidhaa mbalimbali. Sasa hivi tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba tunawakamata hao watu.
Watuhumiwa hao watapelekwa Dar es Salaam kwenda kujibu tuhuma zinazowakabili. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.